KASACO TV, we make it happen.
Okay, kama nilivyokwisha kuambia kuwa kuna couple ambayo kabisa ni imara sana, iliwaonyesha kabisa kabla hapo wanashika picha zao. Okay, mapozi kama na yote. Kwa hiyo tunaenda kuongea nao tujue walipendana lini na kwa nini wanasherehekea siku kama ya leo. Unasemaje? Mambo vipi?
Poa.
Mambo yanaenda.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, dada mambo vipi?
Poa, ila sijafuata hapa kuhojiwa.
Okay. Labda nimuulize mshikaji wako hapo, siku ya leo umeionaje?
Siku ya leo nimeona ni nzuri kwangu, maana ni siku nimetoka na mpenzi wangu, sio hata mpenzi wangu, mke wangu, mke wa watoto wangu. Kwa hiyo ni siku nzuri sana kwangu.
Mama wa watoto.
Mama wa watoto.
Okay, leo ni siku special sana kwenu.
Leo ni siku special sana kwetu.
Okay, na kwa nini ulipenda sana kusherehekea Valentine's Day? Because watu wengi wanasema kuwa Valentine's Day wanasherehekea wale ambao hawana ajira.
Sio kwamba Valentine wanasherehekea watu ambao wana ajira, tuseme labda ni kutokutembea. Maana sehemu zote watu wanasherehekea Valentine. Kila mtu ambaye ana mpenzi inatakiwa siku ya leo aisherehekee, maana ni siku ya watu ambao wanapendana. Kwa mtu akisema tu kwamba Valentine ni siku ya watu ambao wana ajira, itakuwa anakosea, maana ni siku ambayo imeandaliwa. Sio kwa mazingira yetu sisi, hata mazingira ya kizungu Valentine inajulikana na watu wanasherehekea.
Okay, labda kwa wao ambao wanapinga siku kama na hiyo unaweza kuambia neno gani labda?
Mimi sina neno la kuwaambia, labda kuwashauria, lakini wajue kwamba Valentine ni siku ambayo waliandaliwa kabla wenyewe hawajazaliwa, kuanzia Afrika mpaka Ulaya watu wanasherehekea Valentine.
Okay, nafikiri mtakuwa mmeelewa kitu kama na iko cause. Kwa nyinyi ambao mnasema kuwa ambaye anasherehekea Valentine's anakuwa hana ajira, stopisha midomo yenu, sawa? Ni siku ya wapendanao, unasemaje wewe? Okay. Anyway, mpenzi wako alikataa kuongea, alisema kuwa hajafuata kuhojiwa maswali. Unaweza ukamwambia maneno gani ya kumshawishi kiasi kwamba akakubali kuongea?
Mimi sina maneno ya kumwambia akakubali kuongea, maana kuongea ni kupenda kwa mtu, lakini kama amekataa kuongea haina shida, ila ndo mke wangu, ndo mpenzi wangu, ndo mama watoto wangu.
Okay, mimi naelewa, lakini kuna maneno fulani ambao unajua mapenzi yana nguvu sana. Unajua hicho kitu? Mapenzi yana nguvu sana. Unaweza ukaongea kitu yaani kiasi kwamba anaregea mwenyewe anakubali, au jamani mimi nimekubali nampenda mume wangu, yani unajua yani anakuwa romantic fulani hivi. Kwa na ningetamani ufanye kitu kama na hiko.
Siwezi nikamforce, labda ni yeye arizie kufanya interview, maana kufanya interview na TV ni mtu arizie, unaona. Labda anaweza akafanya interview afu baadaye anakuja kusahau mambo kama nayo. Kwa hiyo hajataka kufanya interview tu, ila watu wajue kwamba huyu ndo mpenzi wangu, ndo mama watoto wangu tu.
Okay, nafikiri umeelewa kitu kama na hiko cause siku hizi sio kumforce force mtu aongee sana, ila unatakiwa utambue kuwa kuna watu ambao wanapendana pia watazidi kupendana zaidi na zaidi. Ila tunaamini kuwa hamkupendana siku kama ya leo, si eti?
Hiyo ni kweli kabisa.
Okay, hamkupendana siku kama ya leo lakini mnasherehekea siku kama ya leo.
Tunaisherehekea maana ni siku ya wapendanao.
Okay, naelewa, lakini unahisi kama ni tukio gani kubwa ambalo litabaki kuwa kama historia?
Tukio ambayo itabaki kwa historia ni kumbukumbu ya leo, maana nilikuwa bado sijawahi kutokaga naye kwenye siku ya Valentine, lakini leo nimeamua tutoke naye, maana ni kumbukumbu kwetu na kwake.
Okay, I think itakuwa ni kitu kikubwa sana. Okay, neno moja kwa watu ambao wanakutazama wewe kwa muda huu, pia neno moja kwa watu ambao wanasherehekea mapenzi yao kwa siku ya leo Valentine's Day.
Nawatakia Valentine njema, washerekee siku nzuri ya wapendanao. Na kwa majina anaitwa Jedone Amani au Wasokota Malembe, mke wangu anaitwa Tunza au Jessica, Baba Jordan, Baba Eme, hiyo hiyo.
Okay, I think mtakuwa mmeona couple ambao kabisa ni mahiri sana, couple ambao haipingiki. Kuna Jessica pamoja na Mr. yani anaitwa baba nani?
Baba Jordan.
Baba Jordan. Okay, bila kusahau mimi ni Walker Style 73 hapa ni KASACO TV. Goodbye. Mpigie simu. Mwambie, okay, mpigie simu mwambie baby happy Valentine Day.
Nimpigie simu.
You be my Valentine. Mpigie simu hii hapa.
Hayupo, simu ameweka chaji ndo tatizo.
Ulijuaje kama ameweka chaji na kati yupo mbali?
Sishampigia jamani, mimi si ndo mke wake.
Umempigia?
Ndio.
Kwa mtoto anaitwa nani?
Mtoto anaitwa Pichen.
Pichen. Kwa anaitwa Baba Pichen.
Ndio.
Baba Pichen yupo busy.
Yupo bize na maisha, si unajua tena kambini hamna hela, anatafuta hela.
How come kabisa yani siku kama ya leo yani mume wako awe busy na wakati unajua siku kama leo ni siku ya wapenda nao. Sisi masingo ndio watu ambao tunatakiwa kabisa yani tuwe tunazurura zurura yani hatueleweki.
Hamna tatizo, hayupo mu kambini, ila angekuwepo hapa tungekuwa wote.
Mngekuwa wote.
Ndio.
Neno moja basi kwake, natumai ujumbe ataupata au unasemaje?
Nampenda sana mume wangu, tutaishi milele.
Oh my God! Jamani, kuna wengine huku. Dada samahani. Wewe, mimi natamani. Happy Valentine Day. Kwa nini Happy Valentine Day?
Hapana,
Mimi. Kwa nini Happy Valentine Day?
dada, kwani kule hapa
Yeah, hapana, My God. Hey, jamani, najua hata mimi ningekuwa na mume wangu hapa tungekuwa hata tuna enjoy jamani. Ningekuwa na mimi namwambia baby happy Valentine Day. Sami sami sami. Okay, Nay Black Beauty pia nakuishi happy Valentine Day popote ulipo. Pia bila kusahau bosi Kashindi Chile Sangani, happy Valentine Day. Happy happy happy. Bye bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.